Hujambo na Jumanne leo, karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Life TV. Leo ni Machi 8 mwaka 2022, siku nzuri kabisa, siku ya wanawake duniani. Tunaanza udondozi kwa kulitazama gazeti Mwananchi kama ilivyoada, lenye habari iliyopewa kipaumbele Tanzania na rekodi ya uongozi, mamlaka ya tua kwa wanawake, Samia, Dr. Tulia na Dr. Taxi wawapa hamasa, wajivunia rekodi Afrika, wasomi waeleza kinachobeba kwenye uongozi kusaka usawa. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika kurasa za ndani za gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika wanawake vitani fani za uhandisi, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi ukurasa wa mbele umeandika Dr. Nderakindo, kielelezo cha wanawake mabingwa wa uhasibu nchini, habari imeandikwa katika ukurasa wa 13, 14 pamoja na ukurasa wa 15 wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika kauli ya Mbowe yaungwa mkono kunguruma Iringa, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo imeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwananchi Jumanne ya leo ya Machi 8, siku ya wanawake duniani. Pia ninalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia agiza tathmini madarasa vyoo, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. TPA yazidi kuifungua bandari ya Dar, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Watanzania wanaosoma Saudi Arabia kuongezeka, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. EAC sasa kuwa na umoja wa wanawake, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Bilioni 56 mradi wa maziwa kunufaisha wafugaji 100,000, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, limeandika Tanzania yavuna bilioni 52 mauzo ya nyama nje, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Gazeti Uhuru, ukweli daima, lenye habari iliyopewa kipaumbele Rais Samia aibu wa matumaini kwa wanafunzi nchini, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika serikali yashusha neema kwa wavuvi wafugaji, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Mpango balozi Sweden wateta kuhusu mazingira, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Majaliwa atoa maagizo benki ya kilimo nchini, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika wanawake shangwe maadhimisho kufanyika Zanzibar, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mkataba kuifikisha SGR nchini DRC watiwa saini, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Pata nakala yako gazeti Uhuru Jumanne leo ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tutazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumanne leo ni wanafunzi wa Tanzania Ukraine mambo safi, habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Majira limeandika Majaliwa atoa agizo kwa benki ya kilimo, habari katika ukurasa wa 4. Samia afunguka watoto wenye mahitaji maalum, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali kupunguza ukosefu wa maji Dar, habari katika ukurasa wa 7. Ufilipino yaongeza umri wa kuanza kujamiana, habari imeandikwa katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti Majira limeandika WMA yafunda wajasiriamali wake, habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti Majira. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira katika ukurasa wake wa mbele. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tutazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumanne leo ni siku ya wanawake, wadau wapaza sauti kuhusu uongozi na ukatili kingono, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Walichoteta Rais Samia mtoto mwenye ulemavu, habari kwa urefu zaidi ni katika kurasa za ndani za gazeti Nipashe. Nipashe limeandika Watanzania kueleza madhira waliopitia kukimbia vita Ukraine, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe yaliyomo limeandika PM azindua mradi wa bilioni 16 wa maziwa, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Wakili ajengua kesi ya kina Ole Sabaya, habari imeandikwa katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika mama adaiwa kuchoma moto pua na mdomo wa mwanawe, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4.
wa gazeti Nipashe. Lakini pia gazeti Nipashe katika michezo na burudani limeandika Nabi alia majeruhi ageukia waamuzi, habari imeandikwa katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Jamhuri yenye husema tunaanzia wanapoishia wengine. Habari iliyopewa kipaumbele, Urusi balaa yaendeleza ubabe Ukraine, mataifa yakishuhudia. Putin atishia kutumia silaha za nyuklia, aonya vikwazo, majeshi yake yadhibiti mtambo muhimu wa nyuklia Ukraine, waharibu mitambo ya kitengo cha ujasusi, maghala ya silaha. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti Jamhuri. Mtanzania atajwa kufadhili ugaidi, habari imeandikwa katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti Jamhuri limeandika sauti ya mwanamke Bibi Titi Mohamed, mama mwenye historia ya kupanda na kushuka, habari ni katika ukurasa wa 11. Rais Samia kuachiwa Mbowe na Urusi, habari imeandikwa katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili limeandika vitalo vya uwindaji yale yale, habari imeandikwa katika ukurasa wa 17. Jamhuri limeandika Dr. Hussein Mwinyi kufungua mkutano wa wahariri, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. CRDB inapiga hatua kila kukicha, habari imeandikwa katika ukurasa wa 5. Lakini pia ukurasa wa mbele wa gazeti Jamhuri umeandika ripoti maalum, majangili wabuni mbinu mpya, wavutiwa na idadi kubwa ya wajane kando ya hifadhi ya Serengeti, wawatumia wajane nyumba ntobo kuhifadhi nyara zana, mjane ahoji kiherehere cha nini ilhali bwana wangu aibe mali ya mtu ila nyara za serikali. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti Jamhuri, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Jamhuri Jumanne leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa ni wakati wa kutazama habari za michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani lenye limeandika Pablo atoa ramani ubingwa, Kapombe naye mambo bie. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Mayele aitisha Simba, Saido Aucho warudi, Nabi atuma salamu. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika waamuzi wanawake kufunguka, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Wanawake wampiga mtu nyingi, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika ratiba ligi kuu Jumamosi ijayo, Mbeya City versus Kagera Sugar, mchezo utapigwa saa 10 kamili uwanja wa Sokoine. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Liverpool versus Inter Milan ni UEFA leo Jumanne saa 5 kamili usiku Anfield. Pata nakala yako gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa tulitazama gazeti Sport Extra Jumanne ya leo, lenyewe husema ni uhondo tu. Habari iliyopewa kipaumbele, Mayele wa moto nje ndani, Yanga kileleni hatushuki, tulieni tuoneshane makali, chama Kagere waimaliza Dodoma Jiji, ni Simba 2 Dodoma Jiji 0, matokeo mchezo uliopigwa hapo jana uwanja wa Benjamin Mkapa. Nabi ataja mambo mawili Yanga Sports Club, ni mambo gani hayo? Kurasa za ndani za gazeti hili limeandika kwa urefu zaidi. Lakini pia ukurasa wa mbele wa gazeti Sport Extra umeandika takwimu mbalimbali za Fiston Mayele katika michezo aliyocheza. Mastaa Simba waongezewa mzuka CAF. Undani wa taarifa hii pia unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Sport Extra limeandika ratiba hapa, Liverpool vs Inter Milan ni leo Jumanne saa 5 kamili usiku. Real Madrid vs PSG ni Jumatano saa 5 kamili usiku. Pata nakala yako ya gazeti Sport Extra ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumanne ya leo ya Machi 8. Asante kwa kuwa pamoja na sisi. Nikukumbushe, kama wewe ni mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, basi bonyeza alama subscribe, kisha bonyeza alama kengele ili unapata taarifa za habari mpya pindi zinapowekwa hapa Life TV.